Huku siasa zikipamba moto eneo bunge la Rabai, gatuzi la Kilifi, Idd Job Chilibasi, mgombea wa zamani wa nafasi ya mwakilishi wadi, aongoza sherehe za shukrani kwa wafuasi wake kwenye siku yake maalum ya kuzaliwa. Mwanahabari wetu Raymond Muru na taarifa zaidi.
Katika uchaguzi wa mwaka 2022, Idd Job Chilibasi alipata nafasi ya pili ya matokeo ambayo yalionyesha imani na msaada mkubwa katika wakazi wa Rabai Kisurutini. Kwa moyo wa shukrani, Chilibasi andaa sherehe maalum ya kuwashukuru wanajamii na watu waliosimama naye wakati wa kampeni. Aidha, kutokana na matokeo na kutangamana na wananchi, ametangaza azma yake ya kuwania kiti hicho cha wakilishi wadi kwa mara nyingine ya pili mwaka 2027.
Kwa kweli ni furaha, ni bashasha isiyokuwa na mfano kwa mimi kusimama mbele yenu nyote kwa siku speshali, siku ya kipekee, siku yangu ya kuzaliwa, siku ambayo nikasema kwamba ni lazima tuitane, nije nisherekee pamoja na wana Rabai Kisurutini ambao tumeshikamana kwa njia moja ama nyingine hadi kufikia mahali tulipo sasa.
Kwa upande wake, Bi Rehema ambaye ni mzazi wake Idd Job Chilibasi amewashukuru wanajamii na wanarabai Kisurutini na kuwahimiza kudumisha upendo na kuweka Mwenyezi Mungu mbele.
Kwanza ningependa kuregesha shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama si uwezo wake yeye na neema zake yeye, kwa hii siku ya leo hatungeweza kufika hapa. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu, na nimewashukuru madada zangu, makaka zangu, wakubwa kwa wadogo, kwa sababu ya mwaliko kufika katika hii hafla hii ya kijana wetu, mtoto wetu, ndugu yetu. Ni kwa sababu ya upendo tulio nao, na ninaomba tuzidi kuwa na upendo huu huu, kwa sababu sisi bila Mwenyezi Mungu na upendo hatuwezi kujitosheleza.
Hata hivyo, Joshua Mose almaarufu OJ, mwakilishi wadi ya Jomvu Kuu, kaunti ya Mombasa, amempongeza Idd Job Chilibasi kwa ukakamavu wake, akihoji kuwa wakati wa Mungu ni bora zaidi.
Mimi pia niungane na wenzangu kumwambia huyu ndugu kwamba asiyeweza kushukuru binadamu pia hawezi kumshukuru Mungu, si ni kweli? Kwa hivyo 2022 vile ilikuwa ni wakati wa Mungu ulikuwa hujafika. Katika siasa mimi husema wakati wa Mungu ndio mwema zaidi. So ndugu, nakushukuru sana na naona wakati wa Mungu unaelekea, kwa sababu hii dalili si mbaya.
Wenye mahitaji maalum nao hawakuachwa nyuma katika shughuli hiyo. Kupitia msemaji wao, wamemshukuru mwanaharakati huyo kwa kuwapatia afisi katika wadi ya Kisurutini.
Walemavu wametelekezwa, wameonekana kama si hawana haki katika hii nchi yetu, lakini tumepata kiongozi ambaye amesimama na sisi, ameweza hata kusimama na sisi na akasimama na sisi kidete mpaka kupata ofisi, na yuko bumper to bumper na sisi, na tunamsifu kwa yale yote ambayo ametufanyia, na hata ameweza kutupa mstari wa mbele kutualika katika sherehe yake.
Aidha, Mwanajuma Kalonzi, mwakilishi wa wamama Rabai Kisurutini, ameahidi kusimama na Idd Job Chilibasi katika azma yake ya kuwania kiti hicho ifikapo mwaka 2027.
Tumeitwa hapa kwa shughuli ya kupewa shukurani na Mheshimiwa Idd Job Chilibasi, ambapo jambo hili kwa mara kwanza limeenda kutokea ndani ya Rabai. Kunao viongozi ambao tumewapatia nafasi za uongozi na wengine tumewanyima nafasi hizi, lakini haijawahi tokea Rabai hii kijana aliyeteleza na aite wakaazi wa Kisurutini kwa ajili ya kutoa shukrani. Hili ni jambo la busara na ni furaha kwetu. Kwa hiyo tukaamua sisi kama wakazi wa Kisurutini leo tuko hapa na tutoke hapa na sauti moja, kina mama, wazee na vijana. Tunahitaji mkombozi na mkombozi ni Idd Job Chilibasi.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka Mazeras, eneo bunge la Rabai, kaunti ya Kilifi, jina langu ni Raymond Murugu.
Mengi tulijionea mabaya uliofanyiwa, ni wazi ulitoboa, kila mtu anajua, ila ukasema poa, baifosi wakapewa.
Chile chile ndo kusema, wengine ni fotokopi.
Kura zitamiminika wakati ukishafika, kura zitamiminika wakati ukishafika. Jomba we ondoa shaka, imani ya Mungu weka, sote tumejumuika, wito wako kuitika.
Sina budi kukomea hapo kwa sasa. Kwa habari zaidi usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii: Facebook The Fix TV, Instagram The Fix Media TV, YouTube @fix_TV. Vilevile unaweza wasiliana nasi kupitia nambari 0719661991. Jina langu ni Jane Dama.
Fix TV, we can fix it.